Unabii wa Ufunuo 13 sehemu ya kwanza. Nataka tusome hicho kifungu cha 13 kuanzia mstari wa kwanza pale. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pingo lake la mauti likapona. Dunia yote ikastaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie, na mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii sehemu ya kwanza, unabii wa Ufunuo 13, nataka nizungumzie juu ya mnyama fulani ambaye Biblia inasema kwanza, namba 1, amezuka katika bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametoka katika bahari na ni mwenye vichwa 7 na pembe 10. Namba 1, unafaa kuelewa kwamba nilikueleza katika sehemu zilizopita ya kwamba ukiona mahali kumeandikwa mnyama, ujue mnyama ni ufalme, na bahari ni mkusanyiko wa watu, na pembe ni mfalme. Sasa hapa kuna kitu nataka niongeze kidogo. Biblia inasema kwamba alikuwa na vichwa 7. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 17 na mstari wa 9 pale, hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa 7 ni milima 7 aliyoikalia mwanamke huyo. Ujue kwamba taifa ya Rumi imezungukwa na milima 7. Sasa Biblia inaposema kwamba alikuwa na vichwa 7, ni mahali pale ambapo yule mnyama alizukia ama alitokea. Unaona sasa? Na alitokea katikati ya watu. Biblia inasema kwamba alitoka baharini na alikuwa na pembe 10. Ina maana kwamba alitoka wakati ule taifa la Rumi ilikuwa, Rumi ya kipangani ilikuwa imegawanyika, wakatokea mataifa 10. Sasa wakati ule ndio huyo mnyama alitokea. Na unakumbuka kwamba wakati ule mataifa haya 10 alikuwa anatawala. Ndio hapo sasa askofu wa Kirumi alipewa kuwa president wa Vatican. Na hata leo ni president wa Vatican tunapoongea siku ya leo. Kwa hivyo alizuka wakati ule kulikuwa na falme 10. Haya. Namba 2, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mfano wa chui na miguu yake ni kama ndubu na kinywa chake ni kama simba. Kwa hivyo alikuwa na tabia kama zile ambazo zimezungumzwa katika kitabu cha Danieli mlango wa 7. Danieli aliona wanyama wanne. Mnyama wa kwanza alikuwa ni mfano wa simba, wa pili alikuwa mfano wa ndubu, wa tatu alikuwa mfano wa chui, na wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha. Sasa ukaona kwamba huyu mnyama amezuka katika bahari, tabia zake zinafanana na zile za hao wanyama, ambao wa kwanza ni mnyama aliyekuwa mfano, alikuwa ni simba. Huyu ni mfalme wa Babeli chini ya Nebukadneza. Kwa hivyo Nebukadneza unajua kwamba alikuwa anaabudu masanamu. Kwa hivyo huu ufalme ambao ama huyu mnyama amezuka hapa, ama huyu mfalme atakuwa na tabia kama ya Nebukadneza, atakuwa na tabia kama ya ufalme wa Umedi na Uajemi. Ujue ufalme wa Umedi na Uajemi ulikuwa ni ufalme walikuwa wanaabudu masanamu.
Alikuwa anaabudu miungu. Kuna wakati ambao Dario alichongwa kama mungu na watu wakaambiwa wote waabudu yule mfalme. Danieli akakataa, akatupwa katika tundu la simba. Najua unakumbuka huo wakati kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue haya pia ufalme huu utakuwa mfano wake ni kama chui. Kwa hivyo unachukua tabia za chui. Mnyama ambao aliona watatu Danieli alikuwa ni mfano wa chui ambao ni Alexander the Great, ufalme wa Ugiriki. Kwa hivyo huu ufalme utakuwa na hiyo tabia. Namba 2, Biblia inasema kwamba joka akampa nguvu zake. Huyu joka anayezungumziwa hapa ni taifa la, ama ni ufalme wa Rumi, ama ni shetani aliyekuwa katika sura ya ufalme wa Rumi. Namba 4 inasema pia joka akampa kiti chake cha enzi. Ukisoma kwamba katika kitabu cha Isaya 14 na mstari wa 12, nitakiinua kiti changu juu. Sasa shetani aliinua kiti chake. Kwa hivyo shetani alikuwa na kiti chake. Huyu ni joka, lakini ni shetani katika umbo ya utawala wa Rumi. Kwa hiyo shetani alikuwa na kiti chake, hiyo ni number 1. Kwa nini hakupenda kiti cha Mungu? Kwa maana kiti cha Mungu kimejengwa katika misingi ya haki na hukumu. Kwa hivyo alikuwa na kiti chake ambacho alikuwa ameinua na alimpa huyu joka ambaye ni mtawala wa Roman Catholic, mtawala ambaye ni wa Vatican, ndiye alipewa hicho kiti. Na namba 5 inasema kwamba kichwa cha huyu mnyama kilikuwa kimetiwa jeraha. Ujue kwamba kuna wakati ambao Pius wa tatu alikuwa ameshikwa na France akakamatwa. Wakati ule waliambiwa kwamba askofu hafai kushika kofia mbili, kofia ya serikali na kofia ya dini. Sasa pale ndio alishikwa, na hiyo ndio jeraha ile inazungumziwa mahali hapa. Namba 6 nasema kwamba akapewa kunena maneno ya makufuru katika kitabu cha Yohana mlango wa 17 na mstari wa 11. Unaelewa kwamba Biblia inasema kwamba Mungu ndiye anafaa kuitwa Baba Mtakatifu. Lakini hapa duniani tuko na baba mwingine ambaye ni Papa Mtakatifu, ambaye ako na uwezo wa kusamehe dhambi, anafanya mambo kama Mungu mwenyewe, na ambaye ndiye kiongozi wa Vatican ama President of Vatican, na ndiye kiongozi wa dini zote za, ndiye kiongozi wa dini kwa wakati huu. Sasa ukaelewa kwamba Biblia inasema akapewa kunena maneno ya kufukuru. Ni maneno kama hayo yameandikwa katika kitabu cha Yohana mlango wa 17 na mstari wa 11. Katika mstari wa tukipiga hatua sehemu nyingine, inasema kwamba akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Sasa akaingia kuanza kupigana na watakatifu. Baadaye huyu ndio utakuja kujua kwamba ni mpiga Kristo. Atatokea kuwa kama mpiga Kristo na ataanza kupigana na watakatifu. Ataanza kuenda kinyume na sheria za Kikristo. Na hata leo zimebadilishwa. Maana unaona kwamba siku ya Sabato imebadilishwa, ubatizo wamebadilisha hiyo kanisa, wamebadilisha vitu mingi mingi. Wanasema wako na uwezo wa kusamehe dhambi, vitu kama hizo. Kwa hivyo atapigana na watakatifu naye atawashinda kwa wakati ule. Na akiwashinda ndio hapo sasa ataanza kupiga watu nambari inaitwa 666. Kwa hivyo huu wakati ujue kwamba mpiga Kristo yupo na anaishi, na ni vizuri kuangalia sana usije ukaingia katika mitego yake na kupigwa hiyo namba 666. Barikiwa.